Hasira za nini we mama, wataka kuniua bure baba e. Hasira za nini we mama, wataka kuniua bure bwana. Mimi si wako, wewe si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu we? Nasema sina makosa we bwana, sina makosa we bwana. Wataka kuniua bure wewe, wewe
Bwana, wataka kuniua bure Bwana,
yeah. Kwangu hayupo, kwako hayupo, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu nasema sina makosa we mimi
mimi na wewe Bwana, sina makosa we Bwana.
Oh, lo, lo, lile, le, le, lile, eh, eh, mama, mama, yeah.
Wewe. Hey.
La, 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 lo, lile, eh, eh, le, le, eh, mama, mama. Kama zamani.
Si ndio?
Yeah.
Jirani.
Tupige hapa hapa na intro kabisa eh?
Tupige na hii
Unajua jirani ambaye anasikiliza na anatazama, kwa sababu tuko live kwenye YouTube, anajiuliza kwani tuko na nani leo? Mbona sauti nzuri, mziki mzuri, Jumaa inaanza kuchangamka mapema sana.
Asante sana, asante sana. Kuchangamka lazima, na unajua Crown bwana, ni nyumba ya burudani. Kwa hiyo muda wote ni burudani tu.
Kabisa.
Yeah, kabisa.
Hapa ni nyumbani.
Kabisa.
Jitambulishe kwa jirani ambaye anakuona na kukusikia kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza.
Bwana, hii sauti ni ya Romney. Yeah, ni Romney ambaye Crown pia imempenda na inamkaribisha mahali hapa. Kwa hiyo mimi pia napenda kuambia karibuni Crown, na mkaribie pia kusikiliza sauti yangu na vipaji vingi kupitia Crown Media.
Okay. Romney, tuambie kidogo kuhusiana na safari yako ya muziki. Umekakutambulisha kwa kifupi, lakini ni vizuri tukasikia kutoka kwako.
Safari yangu ya muziki ni ndefu, lakini namshukuru Mungu mpaka nilipofika. Pia namshukuru Mungu kunikutanisha na dada Umi kwa sababu amekuwa pia ni msaada mkubwa katika maisha yangu na kunipa nafasi kubwa sana.
Sawa sawa.
Mimi ni mwimbaji, lakini mara kwanza nilikuwa naimba Coco Beach. Kwa hiyo nahisi dada tulikutana naye kule, akaona ana kitu mdogo wangu, naomba ni awe familia yangu. Na nafurahi kupitia yeye watu wengi pia wamenifahamu. Kupitia Crown Media nimejitangaza na watu wengi wananifahamu.
Coco Beach ulikuwa unapiga miziki ya kopi na una kazi kabisa rasmi ya kuburudisha watu wanaofika pale, ama ni wale wasanii ambao kuna wasanii ukikaa sehemu za starehe, anatembea anapita kwenye meza anaburudisha.
Wanashika gitaa, anapita, unamuita, anaimba.
Wewe ulikuwa unafanyaje?
Ni kwenye kuhangaika kwa sababu hakuna sehemu rasmi ya kusema labda unaweza ukafanya. Kwa hiyo tunapiga, tunamwimbia mtu yeyote ambaye unakuta yupo katika stress hii, furaha, tunaimbia. Lakini pia mara nyingi waga tunaimba pale Aslay Miogo. Yeah, ndio waga tunaimba sana pale, sana.
Okay.
Yeah, tumepata nafasi pale kwa tunaimba pale.
Hivi hii ya kupita sehemu ambazo za starehe kama hivyo, labda Coco Beach, watu wamekaa wanaenjoy, na mkipita pale wanawaita, mnaimba au mnawasogelea wakitaka huduma wanaimba, wanawapa chochote kitu, inalipa?
Kwa namna fulani unaweza ukasema inalipa kwa sababu ya kujikwamua, lakini bado inakuwa haikidhi mahitaji. Mambo ni mengi pia, unajua kuna mtu akiwa anakuona sehemu kama zile anaweza kuona kama wewe ni ombaomba. Kwa hiyo vizuri upate sehemu ambayo unajua kabisa mimi natoka Ijumaa naenda nafanya, then nikirudi najua napumzika nyumbani kama msanii. Kwa hiyo pia yoyote ambaye anahisi anaweza akatoa msaada, basi aonane na Daumi atanipata mimi.
Okay. Umi kashakuwa manager tayari.
Kabisa.
Nyie. Hatari sana. Na vipi kuhusiana na mipango yako ya kuingia kwenye muziki rasmi kabisa, tuone kile kipaji ambacho unacho? Umeshafanya hivyo au una mpango gani?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Nilikuwa kwenye mashindano somewhere lakini haikuwa bahati, kuna sehemu sikufika. Lakini namshukuru Mungu, kuna watu ambao tumeshaanza kuongea na maongezi yamefika hatua ya mwisho.
Kwa hiyo nawaahidi ndani ya mwaka huu tutarajie mazuri sana.
No, ya kuanza rasmi sasa kuingia kwenye muziki.
Mazuri sana. Kwa miguu miwili.
Na utakuwa unafanya muziki wa aina gani? Maanake tuna taarabu, tuna singeli, tuna muziki wa dance.
I say
Wewe unaingia wapi?
hii ni Bongo Flava pure.
Okay.
Yani I say sijui nisemaje, lakini najivunia sana kuwa Mtanzania, pia kufurahia muziki wa Tanzania. Napenda sana.
Ujeje peke yako, umekuja na mwenzako.
Yeah.
Ambaye alikuja pia, umemsahau?
Yani hamna hata mmoja anayemkumbuka hapa. Ndio ujue kwamba
Huyu amekuja siku hiyo akaimba hapa
Ni yeah.
jamani, nikiwaambia umri unanitupa mkono, muwe mnanielewa.
akatuburudisha na gitaa. Kazi na umri dada.
Kazi na umri. Nikikupita barabarani wasada huyu dada.
Kumbukumbu sasa. Yaani umesahau, mimi mwenyewe nimekushangaa.
Yaani huyu dada tulishafanya naye mahojiano afu ananipita, kumbe umekuja na studio na sikukumbuki.
Na alikuja hivyo na gitaa lake. Na ulikuwepo hapo hapo kwenye kiti chako.
Tusameheane. Haiwezekani.
Nakwambia, si kweli mdogo wangu?
Nyie.
Kabisa kabisa. Tena alinihoji mwenyewe kabisa.
Na ulikuwa na mbwembwe kweli hiyo siku wakati anaimba, huko anapiga gitaa.
Sasa ni muda wa Crown kwanza kuniandalia mafao ya uzeeni. Kwa jirani ambaye anakutazama ama pengine kasahau kama mimi, jitambulishe, kwa sababu tuna majirani wapya wengi ambao wanajiunga na sisi kila siku.
Kabisa bwana. Bwana jirani yangu mimi naitwa Rento Music.
Rento.
Yeah. Umeshanikumbuka hapa. Yeah, naitwa Rento Music, ni mwimbaji wa Bongo Flava.
Msicheke.
Ni mwimbaji wa Bongo Flava lakini pia ni guitarist, napiga gitaa pia.
Hapana.
Yeah. Kwa ni msanii wa kizazi kipya.
Okay. Sawa.
Yeah.
Meneja Umi, msanii wako unamsimamia kuanzia malazi na vitu vingine, maana naona unanenepa tu kwa hela za muziki.
Mambo jamani.
Yaani mtu hajaanza kazi, kashaanza kupitia masimango. Lakini eti mtu kamkumbuka tajiri wa Kahama, anauliza habari zake vipi leo.
Yule mtu mfupi. Yule mtu mfupi mwacheni kama alivyo.
Umi muulizeni, yaani huyu ni meneja wa kila kitu.
Jamani, mtaniua sasa, mtaniua.
Hatari sana. Tuendelee kupata muziki, tupate kitu kingine.
Yani huyu mimi namwamini kwenye kazi zake.
Kwenye hii kazi.
Sina baya. Hana baya kusema kweli.
Say.
Sisi tuna enjoy muziki mzuri leo.
Sana, yes.
Ijumaa kama hivi.
Yeah. Oh na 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 na. Mimi oh mimi. Yeah. Naishi naisha mpaka sura inakosa nuru, napukutika nyonge mwoga mikunguru, namridhisha na wa mwisho kwenye msululu, penzi la kujificha mbele za watu waliko huru, silinkashiba mwanga ndani nje kiza, kanipa ratiba zamu yangu kila Jumapili, moyo ni mwiba na hema kwa shida, penzi msiba linaniliza mimi, siku nikifa nizikwe na picha yake ye, nina imani
Siku nina imani uko tutakuwa wenyewe.
la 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 la.
La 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 la
Oh,
la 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 la
ooh,
la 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 la
yeah, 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 yeah.
la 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 la.
Silali baridi
Usiku natetemeka,
na mbaya zaidi,
mi bado nasononeka.
silali baridi mimi, no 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 no, na mbaya zaidi.
Usiku natetemeka, la bado wananicheka. Yeah.
Kuna mawingu yamepambwa kwa rangi nzuri, sio mimi wala wewe, ni Mungu mwenyewe akaumba jua na mbingu na mapenzi kama kivuli. Tujifiche mimi nawe, sambona unaniacha mwenyewe? Wahenga walishasema ukipewa kilema unapewa na mwendo, ila kwangu sinema kama sisimizi kumuua tembo. Oh, chanda chema limebaki neno, hakuna matendo, lipolenga imedema da moyo umekosa malengo mama.
Siku Kifa nizikwe na picha yake yeye.
Oh,
Nina imani huko tutakuwa wenyewe.
siku nikifa mimi
Siku nikifa nizikwe na picha yake yeye.
nina imani mimi na imani
Nina imani huko tutakuwa wenyewe.
la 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 la.
La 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 la.
Oh, oh,
La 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 la.
ooh,
La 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 la.
ooh, yeah, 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 yeah.
La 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 la.
Silali baridi mimi
Usiku natetemeka,
na mbaya zaidi,
la bado nasononeka.
silali baridi usiku nasononeka, na mbaya mbaya rafiki wananicheka mimi oh.
Rento.
Mimi kama ulivyotaja madam, natumia rento_music TikTok.
Sawa.
Ndo mtandao ambao natumia sana TikTok.
Okay.
Rento_music. Lakini pia ukiingia Instagram natumia rento.music. Kwa ukiweka pale nukta music unanipata.
Sawa. Si tunawashukuru kwa kufika, kutupa burudani na kutupa company Ijumaa ya leo. Karibuni tena mkiwa na lolote, hapa ni nyumbani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.